Tanzania, na amewahi kuandika juu ya maisha ya Sheikh Hassan bin Amer, hasa alipokuwa upande wa Tanganyika au Tanzania bara na harakati zake za kugombania uhuru, kueneza dini. Kaeleza mambo mengi juu ya Sheikh Hassan bin Amer. Leo inshallah tutamkaribisha atueleze chochote kuhusiana na uzalendo, vipi Mwinyi alikuwa na vipi wale waliokamatana nao wanaofanana na yeye walikuwa katika uzalendo wa nchi hii ya Zanzibar, wa nchi hii ya Tanzania. Karibu sana Sheikh Mohamed bin Said bin Salum, mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimebebeshwa mzigo ambao kwa hakika siwezi kuubeba. Mimi nitasema nini katika rejea ambazo zimetolewa hapa? Sheikh Dedes, Sheikh Athman bin Khamisi, mimi na elimu gani ya kusema jambo watu wakanisikiliza? Mwenye baraka huwezi kummaliza, na siku zote kila tukisimama kuzungumza tunarejea hayo kwa hayo, na uzuri wake alhamdulillah, utasema kama vile ndio mara ya kwanza una yasikia. Uzalendo, uzalendo ni kuipenda mtu nchi yake na akaitakia salama na amani. Lakini katika historia yetu kuna tatizo moja kubwa ambalo limetuelemea, ni kuwa mathalan unapozungumza uzalendo kwa upande wa Tanganyika kama ilivyokuwa, utakuta uzalendo wote umehodhiwa na Waislamu. Inaweza kuwa jambo la kupendeza, lakini kwa wengine imekuwa jambo zito kwao na wapa shida. Itakuwaje kuwa kila ukitaja basi itakuwa Muislamu, kila ukitaja atakuwa Muislamu? Unaweza kusema uanze nyuma kabisa, mwanze na mzalendo kama Bushiri bin Salim al-Harithi ambaye kwao ni hapa na amepigana kwa silaha dhidi ya wavamizi kutoka nje wa Ujerumani na alishindwa, akakamatwa, wakamnyonga. La kusikitisha ni kuwa Tanzania bara hawamthamini Bushiri, wala hapa Zanzibar. Nasikitika kusema utakachoona alama ya Bushiri bin Salim labda ni mambo msije Hyatt Regency, na sidhani kama kuna mahali wameandika kama hili jengo lilikuwa la Bushiri bin Salim. Mimi nimekwenda mpaka Pangani, nimekwenda mpaka Bagamoyo kutizama athar za Bushiri bin Salim kama shujaa aliyetoa nafsi yake kwa ajili ya kuipigania nchi yake. Na angalia sasa basi, na huyu si Mtanganyika. Na wakati ule kwa kweli kulikuwa Tanganyika haipo, ni German West Africa. Kaburi lake nilikuwa na mwaka 1900 2003 Kwa DC wa Pangani nikamuuliza kuhusu kaburi la Bushiri, akasema kuwa tunasikia kuwa amezikwa sehemu fulani hapa, lakini hatuna uhakika, bado tunafanya utafiti kupata kujua. Lakini mimi nikajua kama huyu DC anatoa ngoma juani, hawawezi hawa. Wakalitafuta kaburi la Bushiri kwa sababu kwa wao si mtu ambaye wanampenda sana. Na Wajerumani walipomkamata na alisalitiwa, walimfunga mnyororo, na walipokuwa wanamchukua kumpeleka kwenda kumnyonga, hawakumvisha nguo vizuri, na walipomaliza kumnyonga wakatoa amri asizikwe makaburi msafa, yani yale makaburi ambayo wanazikwa watu wote, akazikwe porini. Lakini tizama shani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ule kwenda kumzika Bushiri leo ni mji, na kaburi lake liko katikati ya nyumba. Na kwa bahati mbaya sana Bushiri, kuna mtu akaja kujenga nyumba juu ya kaburi lake. Walikuja watu kutoka TBC1, televisheni ya taifa, nyumbani kwangu, wakasema, Mohamed, sisi tunakujua kama wewe umeandika sana kuhusu Bushiri, unajua kama kaburi lake lipo? Kama kaburi lake lipo, hakuna mtu anajua. Akasema hapana, sisi tumefika na tumeliona kwa macho yetu. Kaambia hapana bwana. Akasema kwambia, na tumekufuata hapa wewe kukuomba ukiweza uende. Mimi nikauliza kama nyinyi mmefika, mmepiga picha. Wao wamesema jibu, wanipa jibu, hawajui uzito wa lile jibu. Wakasema sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu Bushiri hakuna yeyote anamtambua. Mimi nikenda Pangani, naweza kuwa sasa labda miezi 6 iliyopita, na nilionyeshwa kaburi la Bushiri lipo, na nimekwenda mara mbili, na nimezungumza na mwenye nyumba ile, akaniambia naam, wakati najenga alikuja mtu akaniambia, mtu mzima akasema, hapo unapojenga wewe unajenga juu ya kaburi la Bushiri. Nikamwambia inawezekana, kwa sababu mafundi wamesema walipokuwa wanachimba msingi walikuta ukuta, lakini kwa sababu na wao hawajui kitu gani, wakajenga juu yake. Bagamoyo, Hermann von Wissmann, huyu ndio mtu alileta jeshi la Wazulu 400 kutoka kijiji cha Likunyi, Inhambane, Mozambiki. Ameleta lile jeshi mahususi lije kupigana na Bushiri bin Salim, kwa sababu Wazulu wanaweza mambo ya vita. Yeye Bagamoyo amejenga ngome, jina lake ni vivi, ngome ya Bushiri. Pale walikuwa wanaweka silaha na anapandishwa mtu juu kwenye mnazi kutizama askari Bushiri wanatoka wapi. Nilifika pale kama kwa mara kwanza kama miaka 20 iliyopita. Nilipokuja mwaka jana nilitamani kulia. Ile ngome yote, kipaa kile kimevunjika, mvua, maji yameingia ndani, kuta zimeharibika, na labda nikienda leo nitakuta nyumba yenyewe haipo. Nikasema inawezekana vipi? Historia hii Ya mtu shujaa kama Bushiri ikapotea hivi hivi na wizara nzima ya mambo ya ipo. Nikasema ndo yale yale ambayo historia hawaipendi, labda kwa sababu ni historia ambayo inaonyesha uzalendo, na uzalendo wenyewe kwa bahati mbaya sana kwa upande mmoja, bahati nzuri kwa upande mwingine, ni kuwa walioihodhi hili neno la uzalendo ni Waislamu. Mwenye Baraka ametufunza mengi sisi. Kwanza katufunza, nikisema sisi ina maana sisi ambao tunajidai ati tumepata elimu ya sekula na inatutosheleza, hatuhitaji sisi kusoma dini. Wewe ukutana naye mara ya kwanza, siku ya kwanza ukimsikiliza, utajiona upungufu wako. Hilo la kwanza. La pili, Mwenye Baraka ametufunza unyofu. Unyofu, nikitafuta neno lake la Kiingereza nadhani wengi wataelewa, ni ile humility, mtu kujishusha. Na hata ukimwona Mwenye Baraka wewe huwezi kumwogopa, utamkimbilia. Na Mwenyezi Mungu alimpa kitu kimoja, kila mtu akipenda kumfanyia kazi Mwenye Baraka. Sijapata kuna mtu ambaye hataki yeye kumtumikia Mwenye Baraka. Na nilipokuwa nasikia hapa historia ya maisha yake, nikasema Mwenyezi Mungu kamlipa na sisi tuone tujifunze katika maisha yake. Mwenye Baraka alikuwa katika ujumbe wa watu wanane waliotoka Tanganyika mwaka 64 mwezi Aprili, hata muungano bado. Wamekwenda Misri kuonana na Gamal Abdel Nasser na vile vile kuifungua Tanganyika kwa nchi ambazo zilikuwa zimefungwa wakati wa ukoloni. Tanganyika, nchi zilizokuwa zinaingia na kutoa misaada walikuwa wamishonari peke yake kutoka nchi tofauti za Ulaya. Waislamu walikuwa yatima, hawana mtu yoyote kusaidia. Na ujumbe huu ulikuwa watu wanane. Kiongozi alikuwa Sheikh Hassan bin Ahmed Tewa Said Tewa, Mwenye Baraka, Mwinjuma Mwenye Kambi, Makisi Mbwana, Isa Mtambo, Omari Muhaji na Saleh Masasi. Hawa wote sita ni Watanganyika, Wazanzibari wawili, Mwenye Baraka na Sheikh Hassan bin Amir. Na tukisema tumhadithie Sheikh Hassan bin Amir tutakesha, lakini tutakuwa neno moja tu, afu nyinyi wenyewe mtahangaika kutafuta. Kama si kauli ya Sheikh Hassan bin Amir ya kusema mwache Nyerere aongoze chama cha tano na sisi tutamuunga mkono, tupiganie nchi yetu, historia ya Nyerere ingekuwa nyingine. Huwa nikizungumza mada kama hizi, na kuna vijana sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima sasa, vijana na mimi nilikuwa kijana, yanapokuja maswali yale maswali mazito, hata hapa kuambieni wanauliza nini, naogopa. Ni kama vile wananiambia mwiba wa kujichoma mtu hapewi pole. Nadhani mnanielewa, lakini nataka muone ule uzalendo ilikuwa hivi, na utaona Uislamu ulivyoenea katika historia ya Tanganyika. Kisa kirefu, tufanye kifupi kwa sababu nina dakika 15 tu. Tano, taa inatafuta rais Ili waunde chama cha siasa wadai uhuru. Msisikilize hizi propaganda kuwa Mwalimu Nyerere ndio aliunda TANU. Hapana, kulikuwa na watu kabla yake walikuwa wanafanya kazi hii, na mmoja wapo alikuwa Sheikh Hassan bin Amiri, mwingine alikuwa Abdulwahidi Classic Sexy, mwingine alikuwa Hamza Kibwana Mwapachu, mwingine alikuwa Steven Abdallah Mhando. Ile Abdallah huwa halitumii, lakini nalileta upate kuona ile ushawishi wa Uislamu, na sio kama Steven Mhando, utamwita Steven Mhando kwa yeye amekuja kuritadi ya kusoma Qur'ani. Hapana, hapana. Anataka ushahidi afike Tanga waulize mtu maarufu Steven Mhando alikuwaje, na alikuwa na ndugu yake Peter Abdallah Mhando. Hawa ukoo wao Waislamu, lakini walitadishwa katika shule zile. Hamza Mwapachu anamtaka Nyerere na sababu zake. Abdul Saksi yeye mtu wake alikuwa Chief David Kidaha Makwaia. Huyu jina lake sio Chief David Kidaha Makwaia, huyu jina lake ni Ahmed Muhammad Makwaia, mtoto wa Chief Muhammad Makwaia Mwambi wa Siha. Alikuja kuritadi katika utu uzima. Historia ya Tanganyika inatisha kwa sababu ule uzalendo wote, na huyu baba yake Chifu Mwambi Makwaia, yeye ndo aliuingiza Uislamu kwa Wasukuma, na ukimwona kwenye picha yake amepiga kilemba, na amepiga kilemba cha Kiomani. Wazee wetu wakivipenda sana, wamependa vilemba vya Kiomani. Kila ukimwona akapiga kilemba cha Kiomani, afu juu ametia juba. Na ukifika Siha, yale makaburi utayaona ndugu zake na wake zake wote, makaburi yao basi kwa Waislamu. Unajua hapa palikuwa ndio shina la Uislamu Usukumani. Imekuwaje ya mambo yamebadilika hivi kwa hata kusikia ile harufu hatusikii? Nirudi katika ujumbe uliokwenda Misri. Gamal Abdel Nasser aliwataka radhi, akamwambia mimi na ugeni wa Khrushchev hapa, lakini nimemwagiza makamu wangu wa rais akushughulikieni kwa hayo mlioyajia kwangu. Na wao wamekwenda pale kuomba kujengewa chuo sawa sawa na Azhar. Na chuo hiki kilijadiliwa mwaka wa 1962 kwenye wenyewe wanaita First Muslim Congress, ambayo ilitishwa na Sheikh Hassan bin Amir, kuwa tumepigania uhuru tushaupata, sasa tushughulike na elimu. Na yeye alikuwa na taasisi yake Da'wat Islamia, na mwandishi wake alikuwa Schneider. Schneider ile ile ya Kijerumani. Kaka yangu Sheikh Miraji yeye anajua majina hayo vizuri. Schneider Abdullahi Plantan ndio alikuwa mwandishi. Schneider Plantan yeye ni mjukuu wa wale Wazulu 400 wale waliokuja Tanganyika kupigana na Bushiri. Tizama Mwenyezi Mungu shani yake. Baba amekuja mamluki, mtoto akawa kwenye jeshi la Kijerumani, regular army, na Uislamu wake ukaja kupanda kiasi, anakuwa mwandishi wa Sheikh Hassan bin Amir.
Sitaki kuambia kuwa Sheikh Hassan bin Amiri mwandishi wake atakuwaje, hawezi kuwa mtu mjinga. Basi wakatoka pale, walipewa ofisi, wakafanya shughuli zao, na serikali ya Misri ikakubali kujenga chuo kikuu hichi kwa gharama ya pauni za Kimisri milioni 55. Mimi haya yote amenieleza mzee Tewa, Saidi Tewa, ndio alikuwa yeye ni president wa East African Muslim Society upande wa Tanganyika, na kabla jafa alinipa faili zima, akaniambia, mwanangu Mohamed, kila kitu tulichofanya sisi kwa mahaba ya kutaka kuendeleza nchi yetu, uzalendo utakuta humu. Na ninaposema uzalendo ni kuwa kuitakia nchi yako salama na amani, ni kuwa uhakikishe kuwa haki inatendeka. Si kama natafuta popote katika historia ya Tanganyika, hutukuta mahali popote kwa Waislamu waliweka njama kupiga vita dini nyingine hata kidogo. Uislamu wazee wetu walikuwa wanaueneza kwa hoja, mtu anapenda mwenyewe anaingia kwenye dini. Lakini wamishonari wameingia hapa, wamesema wao wanakuja kutoa kiza na kuleta ustaarabu, lakini walipata shida kwa sababu yale waliotegemea kuyakuta hapa hawakuyakuta. Wamefika kwa Chifu Kimweri Vuga Usambaa, umemkuta Chifu Kimweri kwanza yuko katika barza yake, amevaa kanzu, amepiga na kilemba na anajua kusoma kuandika. Na hii si mimi nasema, anasema Profesa Abel Shumi, kwa watu wa mwanzo kujua kusoma na kuandika kwa miaka mingi zaidi ya 1000 ni Waislamu wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa unapozungumzia uzalendo, Uislamu na uzalendo, ndio huu ambao wazee wetu walileta. Sasa inakuwaje kuwa leo historia hii popote huikuti? Ni ile hofu na pengine naweza kusema na ile hasad kwa hawa ndio wamefanya yote haya. Lakini uzalendo mkubwa ulikuja pale Hamza Mwapachu anamwambia Abdu Said, Abdu, tusiingie kwenye mtego. Nafasi hii ya rais tunaunda chama cha tano, lazima achukue Mkristo ili kuwaleta wenzetu na wao waje watunge mkono, wasiseme chama hiki ni chama cha Waislamu na Waislamu ndio wanaotaka uhuru, wengine hawana haja nayo. Lakini Waingereza si wajinga. Waingereza wangewaambia wengine, mnaona wenzenu wanachama na uhuru, nyinyi mtakuwa wapi wakigoda uhuru wakiwa peke yao? Undeni chama na nyinyi. Anaepusha Hamza Mwapachu kuingia kwenye kudai uhuru tukiwa tumegawanyika katika matabaka mawili wenye dini mbalimbali, kwa sababu wazee wetu walioona yaliwakuta Nehru na Muhammad Ali Jinnah, Nehru na Muslim na Nehru na Congress Party na Muhammad Ali Jinnah na
Pakistan Muslim League.
Pakistan Muslim League. Waliona uhuru unapatikana leo, siku ya pili asubuhi wanapigana. Sisi tumeona nchi imetulia. Nchi imetulia kwa sababu hatukuingia sisi kudai uhuru huku wako Waislamu huku Wakristo. Na ndio maana ukitizama picha zote Wakati kupigania uhuru, hutomkuta Mwalimu kazungukwa na Wakristo. Mimi nimejaribu kufanya utafiti, nimetafuta picha zamani sana ya Mwalimu Nyerere tano mwezi wa 54 Julai, 55 Februari. Sasa nihesabie miezi hapo, miezi mingapi Mwalimu anakwenda Umoja wa Mataifa. Kuna picha amepiga na kina mama wane wamepiga mabaibui. Wa kwanza kulia anaitwa Bichiku binti Saidi Kisusa, maarufu Mama Sakina. Huyu alikuwa mke wa Sharifu Omar Atas, Abdallah Atas, mkewe. Anayemfuata Bititi Mohamed, alafu Mwalimu Nyerere mwenyewe pale wako uwanja wa ndege hapo wanamsindikiza. Anayemfuata huyu bibi simfahamu mimi, anakuja Lucy Lameck, msichana mdogo kabisa, labda na miaka 24 25. Na wa kwanza kushoto huyu anaitwa Tatu Binti Mzee. Na kuja kwenye picha ya pili. Picha ya pili ndio wamepiga tano nzima ile. Pembeni yake, pembeni ya Mwalimu Nyerere kuna mtu jina lake Idi Faizi Mafungo. Huyu alikuwa mweka hazina wa Jamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, na ndiyo alikuwa mratibu wa safari ya Mwalimu Nyerere, mkusanyaji fedha, na ndiye alikuwa mweka hazina wa tano. Tano alikwenda kumwomba Jamiatul Islamia, kwa sababu mna mtu hapa ana uzoefu wa kushika pesa, basi huyu awe mweka hazina wetu wa tano. Na ile siku ya safari, dhifa ya kumwaga Mwalimu, safari ya kwanza mwezi Februari mwaka 52, 55 ilifanyika Aljamiatul Islamia Muslim School. Sheikh Othman najua sana shule hiyo, hapo kwenye kichwa kama naiona, lakini yote haya huwezi kuyakuta katika historia yetu. Naweza kwenda na kwenda na kwenda kwenda, naomba nisimame hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashkura majuran Sheikh Mohamed bin Said. Leo tungependa tupate ziada kidogo